Compound eye ambalo ndani yake limekusanya vijicho vidogo vidogo takriban 2000. Nyuki huyu ana uwezo wa kuona mbali. Katika mdudu anayeona mbali katika dunia, nyuki anashika nafasi ya kwanza. Wakati tulipomaliza ile mada mpaka mwisho, shehe wa wilaya akasema hawa wanaweza, mkafanyeni kwanza ule muhadhara pale. Tukatoka tukaenda kufanya ule muhadhara, tukafanya muhadhara, tukanadi, tukasema sasa vidume vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefika maeneo haya, swali lolote tunaomba. Akaja kijana mmoja makamu yangu akasema mimi nina swali ambalo nyinyi hamwezi kujibu. Tukamwambia sisi tunamtaka yule aliyejifanya aliyekuwa Muislamu. Akasema naomba niulize. Tukamwambia uliza swali lako. Akasema Qur'ani maneno ya nani? Tukamwambia maneno ya Mungu. Mungu mbona anaonyesha katika Qur'ani atakufa? Tukamwambia toa aya. Akatoa sura ya 5 aya 116 Qur'an. Mungu anamuuliza Nabii Isa ama Yesu siku ya Kiyama, anta qulta linnasi takhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe Yesu umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili mkamwacha Mungu wa kweli. Yesu atasema subhanaka, umetakasika Mungu, ma yakunu li anakula ma laisa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo lisilo la kweli. Inafika stage Yesu anasema anta taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu najua vilivyomo katika nafsi yangu, lakini mimi sifahamu vilivyomo katika nafsi yako. Swali likaja, kwa mujibu wa maneno haya kinachoonekana kuna nafsi mbili, kuna nafsi ya Yesu na nafsi ya Mungu, sawa? Tukajibu sawa. Tukaambiwa kwa hiyo Mungu wenu anayo nafsi, sawa? Tukajibu sawa. Tukapelekwa 21:35 Qur'ani. Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja kufa. Kidume akasimama akasema kullu iliyotumika hapa ni kullu kulia, sio kullu baadhia. Inapokuja kullu baadhia, watu wa Tanga mnajua kuna kitu kinaitwa harful istithna, harfu ya kuvua lazima ije hapo, ndio inakuja kuwa kullu baadhia. Kwa maana hiyo kinachoonekana kwamba kila nafsi itakufa na Mungu wenu atakufa. Mnasemaje Waislamu? Tukamwambia hujaelewa, Mungu hawezi kufa. Akasema kwa muradi gani? Sasa jamaa, inabidi tuzame katika balagha, swarfu, mantiki na tuelezee nafsi kitu gani, zimegawanyika sehemu ngapi, Mungu anapotaja nafsi anakusudia nini? Lakini Mkristo ajui balagha, ajui swarfu, ajui mantiki, ndio maana Qur'ani anatafsiri anavyotaka yeye. Tukamwambia in short, Mungu hawezi kufa. Akasema naomba, tukapiga 25:58 Qur'an. Aya inasema watawakali alal hayy alladhi la yamutu, mtegemee Mungu ambaye afi. Unasemaje? Akasema sijatosheka. Tukamwambia kula 2:255 Qur'an. Aya inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kwamba Mungu ana uhai wa milele. Unasemaje? Akasema sijatosheka. Tukamwambia tukulazimishi, tunakuuliza swali moja katika Qur'an. Swali hilo kama utajibu Waislamu tujue Mungu atakufa, na ukishindwa kujibu Waislamu tujue kwamba Mungu hafi. Unasemaje? Akasema uliza. Tukamwambia sio sisi, Qur'an itakuuliza sura ya 3 ya 145 Qur'an. Mungu anasema wama kana linafsin antamuta illa biidhnillah, nafsi yoyote haifi mpaka Mungu atoe idhini. Tukamwambia chukua maiki. Mungu anasema nafsi haifi mpaka yeye afanyeje? Atoe idhini. Kwa hiyo nafsi ikifa idhini imetoka kwa nani? Akasema kwa Mungu. Tukamwambia swali linakuja, ili nafsi ya Mungu ife idhini anatoa nani? Basi kidume anakukuruka. Akirudi Saidi Juma Kinyogoli kakangu anashikilia pale pale, swali liko pale pale, ili nafsi ya Mungu ife idhini anatoa nani? Yule bwana akasema mimi nitakuja kesho. Tukamwambia inshallah njoo. Sasa siku iliyofuata sasa Saidi akapanda akazungumza, duniani hakuna msomi, hakuna profesa isipokuwa mtu wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu. Tukamwambia wana science wamekuja karne ya 19, wanasema wamegundua kutoka hapa kwenda mbinguni kuna njia saba, wakati Mungu kataja katika karne ya 7 mnamo mwaka 611 AD, Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, hakika tumeumba juu yenu njia saba. Wanasayansi wakasema kuna troposphere, kuna ionosphere, kuna zemosphere, kuna sososphere, kuna ozone layer, kuna mesosphere na oxosphere. Troposphere ni tabaka ambayo linafanyisha viumbe hai tuweze kuishi katika dunia. Lina hewa asilimia 95.5, hewa asilimia 78 nitrogen ambayo inafanya binadamu aweze kumove step katika dunia. Lau kama Mungu asingeweka hewa hii, basi dunia ingeganda na wanadamu ili tuweze kutembea, Mungu angetuumbia chuma au mfano wa nondo tuwe tunatembea tembea kuipasua ile hewa.
Mungu akaweka 21% oxygen ambayo nitrogen ambayo tunafanya kazi ya oxygen tunavuta, akaweka 00.3 carbon dioxide. Swali linakuja, carbon inapozidi 00.4 basi binadamu tutavuta hewa chafu carbon, tutakufa. Wanadamu tunazalisha sana carbon, inakwenda wapi? Mungu anaichukua anapeleka katika tabaka la tano linaitwa ozone layer. Sio mada siku ya leo, tutapanga siku tutazungumza, tusemeni inshallah. Tukatangaza Muhammad msomi wa wasomi katika dunia. Tunashuka chini, akapanda mchungaji kapiga tai ya ajabu. Sisi meza yote ilitetemeka kwanza. Tutamueleza nini yule mchungaji? Jina akasema naitwa Father Francis. Cheo akasema mimi ni askofu. Swali akasema nimestushwa, mnatangaza Muhammad msomi katika dunia. Tukamwambia katika dunia Muhammad unamwonaje? Akasema katika mambumbumbu aliyoko duniani Muhammad mbumbumbu wa kwanza. Saidi akamwambia toa aya, Mungu anasema Muhammad mbumbumbu. Akasema hivi mtu asiyejua kusoma dunia inajua kuwa nani? Wakristo akasema mbumbumbu. Tukapigwa 7 157 Qur'an. Aya inasema alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya, ambao wanamfuata Mtume Muhammad asiyejua kusoma. Neno haya kweli, tukaambiwa kweli Mungu anasema Muhammad ajui kufanyaje, ajui kusoma. Kuna msomi duniani asiyejua kusoma? Tukamwambia inategemea. Inategemea nini? Aliyetajwa hapo akiwa ni mtume kama ajui kusoma, dunia haiwezi kumhesabu kwa ni mbumbumbu, lakini akiwa sio mtume basi huyo atakuwa mbumbumbu. Akasema awe mtume asiwe mtume, kama ajui kusoma ni mbumbumbu. Tukamwambia kwa hiyo kila asiyejua kusoma ni nani? Mchungaji akatumbukia mbumbumbu. Tukapiga 7:14 Yohana. Bwana Yesu kaingia katika hekalu akawa anafundisha. Tukamwambia Yesu kaingia hekaluni anafanyaje? Anafundisha. Endelea. Wayahudi wakiulizana wakasema amepataje kujua elimu Yesu ambaye hakusoma? Tukamwambia Biblia nayo inasema Yesu naye hakufanyaje? Hakusoma. Kwa kuwa hakusoma naye atakuwa ni? Akasema inategemea. Akasema inategemea bwana. Akiwa mtume nimekubali, sio mbumbumbu. Tukamwambia kwa kuwa Muhammad mtume sio nani? Ikapigwa 87:6 Qur'ani, sanukuriuka fala tansa, mswalieni mtume wa Islamu. Sasa ile siku ya mwisho tunafanya ule muadhara, ndo naingia kwenye tisa na kakaangu Said Juma Kinyogoli, naomba ukae vema uko ulipo kabisa. Yani siku ya mwisho sasa yule bwana alijifanya kasilimu akakaa katika meza. Jina akasema mimi naitwa Yohana Omar. Swali akasema swali kwanza, mnaamini Qur'an? Tukamwambia tunaamini. Akasema swali langu linapatikana katika 12:1 Qur'an. Mungu anasema inna anzalna Qur'anan arabia, kwamba tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Akasema mimi hapa nataka tupige Kiarabu kitupu, sio Kiswahili. Tukamwambia piga Kiarabu. Kidume akapiga Kiarabu kama dakika 5. Tukamwambia rafiki yetu akasema naomba kitumike Kiarabu. Tukamwambia nahnu naarifuka kathira jida, wewe sisi tunakujua sana, wa anta tastatiu an tatakalama biistimali hadhi lughati biljayid. Tukamwambia wewe unajua kuzungumza Kiarabu sana, walakin baadhi an-nasi la yaarifuna shay'an min al-lughati al-arabia. Tukamwambia lakini watu waliokusanyika hapa hawajui chochote katika lugha ya Kiarabu. Madha yastafiduna, watapata faida gani? Labuda natakalama lughati swahilia likulli wahida alladhi jaina yadiri wa ya'rifu wa yastafidu faidatan tamma. Tukamwambia turudi katika lugha ya taifa, ila kila aliyekuwepo hapa apate faida. Tunazungumzia kitu gani? Akasema narudi kwenye lugha ya taifa. Tukamuuliza swali, akasema mnaamini Qur'ani? Na mimi nalipeleka hapa. Waislamu mnaamini Qur'ani? Waislamu mnaamini? Tukamwambia na sisi tunaamini. Akasema Qur'ani na shaka. Mabwana, Qur'ani na shaka. Nikamwambia Mungu alishajua katika mwaka 611 idi kuna siku utauliza swali mbili mbili Qur'an. Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fi. Mungu anasema Qur'ani haina shaka. Akasema je, Qur'ani ina tofauti? Tukamwambia Qur'ani imeshuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Mungu alishusha aya 6236, akatamka maneno 76,440, akatamka herufi 322,373. Hakuna tofauti yoyote katika Qur'an. Akasema tuko na tofauti, tukamwambia Mungu kajibu 482 Qur'an. Aya inasema afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini makafiri hawazingatii Qur'an? Walau kana min indi ghairillah, lau kana kwamba Qur'an ingekuwa kutoka kwa Mungu wa kweli, la wajadu fi ikhtilafan kathira, watakuta ndani yake kuna tofauti. Tukamwambia lete tofauti, tukapigwa 23,101 Qur'an. Namalizia mabwana, ilipopigwa 23,101 Mungu anasema wanufika fi suri, siku ya kiyama litapulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala Yatasaluna, kutakuwa hakuna kujuana siku ya kiyama wala hakuna kuulizana. Tukaambiwa siku ya kiyama muulizane, sawa? Tukajibu sawa, kwa sababu likulli mri'in yaumaidhin shanu yughni, kila mtu ana jambo lake, hamna kuulizana. Tukapigwa 37:27 Qur'an. Mungu anasema siku ya kiyama, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaluna, watu watelekeana upande huu na upande huu wanaulizana. Swali likaja siku ya kiyama, Mungu anasema watu hawaulizani. Aya ya pili Mungu anasema watu wataulizana. Tukamwambia hizo aya hazina tofauti, umeshindwa kuelewa. Siku ya kiyama watu hatuulizani na siku hiyo hiyo tunaulizana. Akasema naomba aya 39:68 Qur'an. Mungu anasema wanufikha fi suri, siku ya kiyama litapulizwa baragumu, faswaika man fi samawati wa man fil ardh, watatoka roho wanadamu wote wa mbinguni na ardhini. Tukamwambia Mungu anasema siku ya kiyama likipulizwa baragumu wanadamu tutafanyaje? Akajibu tutatoka roho. Nini maana kutoka roho? Kufa. Siku gani hiyo? Ya kiyama. Watu wakifa wanaweza kuongea? Akajibu hawawezi. Tukamwambia hapo ndo Mungu anasema wala yatasaluna, hapo hatuulizani kwa sababu tumekufa. Endelea. Mungu anasema thumma nufia fihi ukhra, kisha litapulizwa baragumu jingine, fa idhahum qiyamu yandhuruna, pindi watu watasimama wanaangaliana. Tukamwambia watu wakiangaliana wanaongea waongei? Akajibu wanaongea. Tukamwambia hapo ndo Mungu anasema tutageukiana huku na huku, tunafanyaje? Tunaongea kitu gani? Man ba'athna min markadina hadha, nani katufufua katika malazi yetu? Mswalieni mtume wa Islam. Waislamu tuseme inshallah. Lakini nakuombeni Waislamu wa Tanga, msichoke kufadhili mihadhara hii, kusanyiko huu Waislamu siku ya leo. Kwa jina lako Al-Malik, Rabbi tunakuomba kwa jina lako Al-Quddus. Rabbi, umemuumba Adam ana baba wala mama, ukamuumba Hawa akiwa na baba wala ana mama, ukamleta Yesu akiwa na mama wala ana baba, ukatuleta sisi tukiwa na baba na mama. Rabbi, nakukabidhisha Waislamu hawa kwako wewe. Rabbi, kila anayesimama na kutoa pesa yake siku ya leo, Rabbi mhifadhi kwa kile ambacho umehifadhia maneno yako matukufu ya Qur'an. Rabbi, mlinde kwa kile ambacho umekilindia maneno yako matukufu ya Qur'an. Rabbi, mpe stara kwa stara ambayo umestiria maneno yako matukufu ya Qur'an. Rabbi, mnusuru kwa nusuru ambayo umenusuria maneno yako matukufu ya Qur'an. Naomba Waislamu 15.
Ili nisafishe ndevu. Naomba anayekwenda kujenga, Bwana Yesu na asifiwe. Matangazo, michango mbalimbali kwa ajili ya huduma kila upande imemalizika. Rudisha mtizamo na akili zako kwenye mada husika. Kwa wakati huu sasa, bila kuchelewa, tutakwenda kumsimamisha mwinjilisti chipukizi na machachari kabisa ambaye Roho wa Bwana yu juu yake, Mwalimu Simoni mwana wa Elia, njoo ujenge swali.
Mkumbushe mada, mkumbushe mada.
Mada, nani kampa utume Muhammad? Naam, meki yako.
Wakristo, haleluya.
Mwenyekiti,
Amen.
Kabla sijauliza swali, mwalimu fulani kuna aya alisoma, alafu Waislamu wakashangilia bila kuijua. Alisoma Mathayo 21:24.
Wewe subiri, kujenga swali dakika 3.
Naam, najua.
Naam.
Yesu aliposema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa taifa lingine, yeye akasema taifa hilo ni Maka. Hakuna ufalme unaokosa mfalme. Ufalme huo ni upi? Wakolosai 1:13 tufundishe. Yesu alikusudia taifa gani?
Kolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye Mungu alituokoa sisi katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukiwa ndani ya Yesu upo ndani ya ufalme, hilo ndio taifa. Petro akafafanua, Petro wa kwanza 1:8.
Petro wa kwanza 1:8 inasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Nenda 10 hapo. Ndio. Ndio. Inatosha. Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ufalme ukiwa ndani ya Yesu, ile ndio taifa, yaani Wakristo duniani ndio taifa. Swali langu, chukua Qur'ani yenye sababu nuzuli ya Sheikh Abdul Farsi ukurasa wa 977, niweke swali nikakae.
Aya inasema athari ya uchawi juu ya mtume SAW.
Ndio. Athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad, na walimu wa Kiislamu walikubali ni kweli Muhammad alirogwa, wakasema mbona Yesu alisulubiwa? Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi za watu. Sasa kurogwa kwa Muhammad kwa sababu ya nini? Twende kazi.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya mtume, naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa na Inasema kwa sababu kama Mtume SAW aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio, ndio, ndio. Na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli
kweli uchawi huo ulionyesha athari yake,
kweli uchawi huo ulionyesha athari zake.
basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume SAW aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
Basi ndio aseme au atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
Na katika mafundisho yake
Na katika mafundisho ya Muhammad
mambo mangapi yatoka kwa Allah
mambo mangapi yametoka kwa Allah?
na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake?
Inatosha. Hawajui mangapi yanatokana na athari ya uchawi, wanazuoni hao hawajui. Sasa hapa kuna wanazuoni wa Kiislamu, naomba nisaidie katika Qur'an, ni aya ngapi alizoteremshiwa Muhammad akiwa mzima na aya ngapi alizoteremshiwa akiwa anaongozwa na uchawi baada ya kurogwa? Mwenyekiti.
Naam, mwenyekiti, siongezi chochote kwa ajili ya muda kwako, msimamishe mwadhiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Mada tunazungumzia nani kampa utume Muhammad, lakini ndugu yetu kajenga swali la uchawi. Sasa sisi hatutaki makelele, kawaida yetu sisi hata ukituuliza kwa nini yale majani yako kijani, sisi tutakujibu vile vile. Sasa tutamjibu kutokana na akili zake. Ustadhi Saidi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, takbir, takbir. Ndugu zangu Waislamu, naomba kila mmoja akunje ngumi, tumtukuze Mungu walau mara moja kwa kile alichosema huyu kijana wa Kikristo aliyeshuka hapa muda mfupi uliopita. Takbir! Anasema mi sina shaka kukubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini sasa baada ya kukubali kuwa ni mtume, nataka nipate idadi tu ya aya alizozungumza akiwa karogwa na alizozungumza akiwa sawasawa, lakini kuhusu utume hilo wala sina shaka, na akashakubali kweli Yesu kwa imani yao kafa msalabani, lakini ni Mungu alimtihani kwa ajili ya kukomboa dhambi za watu, na anakubali Muhammad karogwa na maadui kwa ajili ya mtihani, sawa. Lakini aya ngapi zilikuwa kwa ajili ya uchawi? Aya ngapi alizungumza mwenye? Hebu kurasa 479 soma hapo hapo.
Naam, inasema na kwamba utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam. Anasema utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katu
katu haukuathirika kabisa hata chembe kwa uchawi huo.
Takbir. Anasema utume wa mtume haukuathirika hata chembe kwa uchawi wa yule Myahudi adui wa Mungu na mtume. Kwa hivyo aya zote za Qur'ani, aya zote za Qur'ani hazina athari hata moja ya uchawi ambao ameufanya yule mchawi. Sasa hii ipo wazi kabisa. Kwa hivyo kama shida ilikuwa aya ngapi alizifundisha kwa kuathirika na uchawi, jibu lipo hivyo kwamba hakuna tatizo, hakuna aya hata moja ambayo mtume aliifundisha kwa kuathirika na uchawi. Na ndiyo maana kwa sababu tumezitumia vyema aya hizo, huyu kijana leo kaja kukubali utume wa Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna faida nyingine. Baada ya kujibu hili swali, kwa kila mwenye akili zake timamu atakuwa amenielewa. Mada, nani kampa utume Muhammad? Hili ndio swali la msingi. Tatizo la Wakristo wao wanadhani utume kama chungwa au peas au parachichi, yaani kwamba mtu anavyokupa ule utume anakupa kama chungwa. Wanaweza wakaja makameramani pale wakapiga picha kwenye magazeti wakatoa tarehe fulani siku fulani huyu kapewa utume, mnaona na picha zake hizi hapa. Ndio tatizo la Wakristo. Shafi alisema tatizo shule, wameshindwa kuelewa wanachokisoma. Lakini lau wangeelewa sawa sawa walichosoma kutoka katika vitabu, basi wangekuwa wasaidizi wetu wakubwa sana katika kumtangaza mtume. Hamidu, umeshafunua?
Baba,
Soma Qur'ani sura ya 4 ya 79 ambayo waliitumia mwanzoni.
naam. 479 Qur'ani inasema, naam, inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Naam. Hii aya aliitoa mwanzoni, tulikuwa tumeisubiria dakika za mwisho tuje tuhakikishe kwamba hawa kweli hawajui wanachokiongea. Mwenyezi Mungu anasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maliza
na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako.
hapa. Watu wakashangilia sana.
Lakini umeshindwa kuelewa Kiswahili. Tena akaleta challenge, ubaya gani kafanya Muhammad? Unaambiwa ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Kwa nini umfikie alafu uambiwe umetoka? Kutoka lazima utoke sehemu nyingine kuja kwake. Kumfikia lazima uwe umetoka sehemu nyingine umekuja kwake. Sasa Mungu anasema uliokufikia umetoka nafsini mwako. Kuna nini hapo? Lugha imetumika vipi? Hebu fafanua mwenyewe.
Mwenyewe umefanya mambo hata akakufika hayo.
Kumbe ubaya wa Muhammad ni kwa sababu ya yale mambo anayoyafanya ya kutangaza dini. Akisema Ukristo sio dini, dini ya kweli Uislamu, watu wanasema mbaya huyu, hafai, karogwa. Kwa ubaya unamfikia, lakini asili ya kumfikia ubaya ni yale yanayotoka katika nafsi yake ya kutangaza dini ya kweli. Maliza haya.
Nasi
Mungu anasema nafsi. Sheikh Shafi alipita kidogo hapo. Taadhimu nafsi katika Kiarabu, Waingereza wanasema majestic plural, yani wingi wa kujitukuza. Akatoa mifano hapa. Hata rais wa jamhuri anapoandika barua mwisho kule anaandika we presidents, hana maana kwamba taifa linaongozwa na marais watano sita, lakini hii ni wingi wa kujitukuza. Tutafanya kazi ya kufundisha kama tunafundisha wanafunzi wa chekechea, na ni kazi kubwa tunapata. Maliza.
Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Mungu anasema tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hivi jamani, nani shahidi mzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Hakuna.
Muhammad ndio shahidi anayeshuhudilia utume wa Mwenyezi Mungu. Shafi akawa amepita hapa, akawa amemaliza vizuri, lakini nataka nitoe faida moja tu. Yesu alishatabiri tayari kwamba atakuja mtume na huyo mtume atatokea Arabuni katika Efeso 1:13. Nataka 19:11 Ufunuo, conclusion 19:11 Ufunuo. Wacha watuambie huyu nani?
19:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema.
Naam.
Inasema 19:11 inasema.
Naam.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka.
ndio Andiko linasema nikaziona mbingu zimefunuka,
na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli.
Anasema farasi mweupe, huyo farasi mweupe amepandwa na mtu anaitwa Mwaminifu na wa Kweli. Kitabu anakisoma pale
Naam, muda umeisha.
Aya, tukasoma hiyo Ufunuo 11:16 hiyo. Waislamu ndugu zangu, leo hatutakuwa na zile dakika za nyongeza. Kwa hiyo tunakwenda kwenye maswali moja kwa moja. Sasa hivi ni zamu yetu na sisi kuuliza maswali. Mada iliyokuwa hewani, nani kampa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tatizo kama alivyosema Shafii, watu hawasomi, hawatofautishi nani nabii nani mtume. Ukisikia mtume ni nani na nabii ni nani? Arusulun rajulun dhakarun yuha ilaihi wa umira bitabligh. Mkisikia mtume ni mtu anapata wahai kutoka kwa Mungu, yeye kazi yake ni kutangaza dini, ndio yeye anaitwa mtume. Na ukisikia nabii, annabiyu, nabii, rajulun ni mtu, dhakarun mwanaume, yuha ilaihi anapata wahi kutoka kwa Mungu, wa maumira bitabligh, atangazie dini. Kwa hiyo swali letu la upande huu litaulizwa na Ustadhi Habibu Mazinge. Haya, Ustadhi Mazinge, tusikilize swali hili kwa upande wa Waislamu, mwenyekiti wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu ala al-kufar. Swali langu ni dogo, tena nauliza swali very easy, very simple. Sikilizeni, atakuja kujibu, atatoa haya kwa Yesu, sijui kwa nini. Swali langu dogo tu, 33:40. Sitaki kelele.
Naam, 33 Qur'ani aya ya 40 inasema,
sitaki kelele.
Inasema Muhammadi si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye,
naam, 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 rudia tena,
bali Muhammadi si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
naam, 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 Bas, nimesoma aya fupi, aya ndogo tu, ndogo, 33:40, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Swali langu kwa Wakristo, aya hii niliyoisoma inayotuambia sisi Muhammad ni mtume wa Mungu, nimeisoma kwenye Qur'ani au nimeisoma kwenye Biblia?
Haya, mwenyekiti.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe.
Tunaingia swali la pili baada ya mada ya kwanza kushindikana kujibu. Aya ngapi kapokea karogwa, ngapi kapokea kwa mzima? Jibu hakuna. Sasa naomba mwinjilisti Machachari Gaspar mwana Francis kamsaidie kijana Mazinge kwa dakika 5. Aya hii aliyosoma kasoma kwenye Biblia au kwenye Qur'ani? Aya dakika 5.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Tumjibu tusimjibu?
Ajibiwe.
Kijana kauliza aya hii ya kusema wale mtume wa Mungu ipo Qur'ani, ipo ama haipo?
Subiri. Mazinge kaa. No. Mazinge woga, Mazinge sio mwenyekiti. Gaspar kaa. Usimpe maiki. Usimpe maiki. Subiri. Mazinge usitake kuuliza. Subiri. No.
Hebu subiri.
Wewe si mwenyekiti.
Subiri kwanza.
Mazinge rudi chini. Mazinge rudi chini.
Subiri kwanza.
Mazinge rudi chini. No.
Haya, kumbushe swali.
No. Hapana. Rudi chini mwenyekiti Mazinge. No. Hii jana umevuruga makusudi. Tulia. Umeuliza swali, aya hii nimeisoma kwenye Qur'ani au kwenye Biblia. Sasa maana yake mtu anapokuambia mimi nataka maji, unataka water, si lugha tu. Imo kwenye Qur'ani ama imo? Simesoma kwenye Qur'ani. Na nakwenda kujibu na kama jana. Gaspar, naomba dakika 5 aya yale aliyosoma, kaisoma kwenye Biblia au kwenye Qur'ani? Unaogopa nini sasa?
Tulieni majibu.
Sikiliza Majibu dakika 5.
Haya.
Lete maneno Gaspar.
Tulieni majibu. Mazinga sema aya hii kasoma kwenye Qur'ani au kwenye Biblia? Majibu ni kwamba majibu kama ifuatavyo. Soma 63:1 Qur'an.
63:1 ndipo yanapopatikana majibu.
Majibu yako hapo.
Inasema Wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa wewe kwa yakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona? Kwa hiyo wanafiki wanasema Muhammad wameelewa. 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 Wameelewa.
Naomba tulie basi.
Wameelewa. Hebu tulize watu.
Tumeweka pause, ngoja tulie, taendelea.
Huyo
Naona mara.
Watu.
Nyie.
Watulize watu.
Huo ni uli. Hayo mawe ya nini mawe hayo? Mnarusha mawe ya nini? Mnarusha mawe ya nini? Hayo mawe ya nini? Hayo mawe ya nini? Hayo mawe ya nini?
Sallallahu ala Muhammad.
Naomba mtulie amalize dakika zake 5. Tulieni.
Sallallahu ala Muhammad.
Gaspar kaa hapo, Gaspar jibu swali.
Sallallahu ala Muhammad.
Gaspar kaa hapo hapo. Sio wanafiki.
Sallallahu ala Muhammad.
Tulia, tulia chini kwanza.
Naomba tukae chini Waislamu. Tulieni chini, tumwache amalize muda wake. Tukae chini amalize dakika zake, na kuombeni Waislamu. Tukae chini amalize ndugu yetu mada yake. Nakuombeni tupunguze kelele. Nakuombeni tupunguze kelele. Tukae chini inshallah. Takbir. Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Tumsikilize kijana anamaliza muda.
Haya, alikuwa ameongea sekunde 30 na nukta 44. Sekunde 30 tukaongea. Twende dakika zako 5.
Sasa tulieni mpate majibu Waislamu, sio haraka ya jazba. Mazinga kauliza kwamba ile saa 3:40 kwamba Muhammad mtume wa Mungu amesema kwenye Biblia au kwenye Qur'an. Majibu kama ifuatavyo. Rudia 63:1 Qur'an.
63:1 Al-Karimu inasema.
Wanaosema kwamba Muhammad mtume wa Mungu ni nani? Rudia hiyo.
Inasema wanapokujia wanafiki
Wanafiki wasemaje?
Husema tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wanafiki wanasema wanaelewa. Wanaelewa. Kwa hiyo wanafiki wanasema Muhammad mtume wa Mungu. Kwa hiyo wanafiki wanasema tulieni basi. Tulieni. Tulieni. Rudia hiyo.
Mwenyekiti, ngoja kidogo Gaspar. Yanarushwa mawe na anapiga kelele, maana yake nini? Kwa nini? Kama yani lengo lenu ni kuvuruga, subiri kidogo. Lengo lenu ni kuvuruga makusudi ujumbe wake. Dakika 5 zake anazo, mtulie. Yaani ni tatizo. Mwenyekiti, kesho naomba kamba muhakikishe watu wanakuwa nje ya kamba. Hii ndio tatizo. Sababu wengine wamekaa tu, wala si Waislamu si Wakristo, ni wahuni fulani tu wamekuja kwa lengo la kuvuruga. Waislamu wa kweli wapo Wametulia kimya. Liko kundi logo, si Waislamu si Wakristo, wapo hapa ndio wanaofanya vurugu hizo, lakini Waislamu wote wametulia kimya, wanasubiri dakika 5 zake. Gaspar, naomba endelea ili tu uweze kupata muda wako.
Najibu majibu ambayo Mazinga ameuliza aya kwenye Qur'ani kwamba Muhammad mtume wa Mungu ipo kwenye Biblia ama kwenye Qur'ani? Na mimi najibu kwamba aya wanafiki kusema mtume wa Mungu ipo kwenye Qur'ani. Aya sio wanafiki, sio Mungu. Kwa hiyo wanafiki wanasema Muhammad mtume wa Mungu ni wanafiki, sio Mungu. Mungu asemi, rudia hiyo. Je, vipi? Kwa hiyo asemi Mungu, asema wanafiki. Wewe rudia, rudia hiyo.
Inasema, Wanapokujia wanafiki, Usema, tunashuhudia ya kuwa wewe kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Wanafiki wanasemaje? Hao ni wanafiki. Wanafiki wanasema ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo kama mtu anasema mtume wa Mungu, huyo ni nani? Ni mnafiki. Kwa hiyo aya ya Muhammad kwa mtume wa Mungu kutoka wanafiki ipo kwenye Qur'ani. Kwa hiyo wanafiki wanasema watu wa Mungu. Kwa hiyo wanasema kwamba moto wa Mungu mkono juu. Kwa hiyo wanafiki ndio wanasema moto wa Mungu, sio Mungu. Mungu hajawahi kuambia Muhammad kwa mtume wake, hajawahi. Ila wanafiki rudi.